Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo ya kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
Basi
Ibrahimu jamani hakufanya hivyo.
unaona? Jamani, mmemwona wenyewe anasema, jamani, mbona mnataka kuniua mimi mtu? Sasa wewe simama, wewe Simba Ulanga, huyo nani? Yesu aseme mwenyewe, mnataka kuniua mimi Mungu. Ikipatikana haya hiyo mimi naritadi leo.
كأرض تهيج بزهر لأيد رعتها بنفس الحنون، كريم كنهر يفيض نقاء على أرض جدب بحب وهون، على أرض جدب بحب وهون.
Endelea. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
Yeye ashindaye hekalu la Mungu wangu. Yesu ana Mungu wake tayari. Endelea.
wala hatoteka tena humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la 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 Mungu wangu.
Takbir! Jina la Mungu wake Yesu nani ili Yesu awe Mungu?
عزيز إذا ما الخنا رامه تولى بطرف غضيض العيون، خلوق من النور نبراسه، عظيم لدى القوم خير معين، تراه كشمس يضيء الدجى ويرسم حسنا لكل حزين، فإن لم تجده بكل الحياة فإني طبقت عليه جفوني، فإني طبقت عليه جفوني.
دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى إخائي ومعنى حنيني.
معيني
سأسهب وصفا لعلي بحسن أوضح قدرا لخلي معيني، فخلي صديق صدوق وفي يغذي الأخوة نورا بديني،
يغذي الأخوة نورا بديني.
Rahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Watukufu wa Islam, leo tuna hii mada. Je, Yesu ana sifa ya uungu na anafaa kuabudiwa? Tukiwa na maana kwamba kuna ndugu zetu wanamwita Mungu, sasa sifa hizo anazo? Alafu akishakuwa na sifa hizo kuabudiwa anastahili? Sasa majibu yanakuja, sifa hizo hana wala kuabudiwa hafai. Kwa sababu ya najenga hoja mbele ya Waislamu na si Waislamu. Mwezi uliopita tarehe 25 Disemba ndiyo kazaliwa Yesu, kawakuta watu wako duniani. Narudia tena, tarehe 25 Disemba kazaliwa Yesu juzi, kawakuta watu wako duniani. Yesu anazaliwa. Kwanza hapa sifa ya uungu kapoteza, kwa sababu kaja duniani kawakuta viumbe. Kwa hiyo hapa sifa kishapoteza hiyo. B, kama amezaliwa tarehe 25, Basi watu walikuwepo tarehe 24 waliyempokea Mungu mtoto. Kwa hiyo huyu sifa ya kuabudiwa hana. Haiwezekani Mungu azaliwe tarehe 25. Sasa swali linakuja, kama Mungu amezaliwa tarehe 25, hawa viumbe wa tarehe 24 kurudi chini waliumbwa na nani wakati Mungu hajaja tarehe 25? Kwa hiyo kimantiki hapa haikubaliki kwamba Yesu amepoteza sifa ya ungu na vile vile hafai kuabudiwa. 1:18 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 1:18 inasema, kwa wale wenye kusoma ndani ya Bible, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake
Naam. Subiri. Kwa hiyo kila kiumbe kilichokuja duniani huwa kina mama. Sasa inakuwa ajabu Mungu anakuja duniani anakuwa na mama. Tunataka tuulize njia gani katumia Mungu kuingia tumboni? Tunataka tupate majibu. Alafu B, tupate majibu njia gani alitokea ili apate kuabudiwa. Tunatakiwa tupate majibu. Huyu Mungu aliyekuja akaingia tumboni mwa Mariamu, tunataka tuambiwe njia gani alitumia kuingia. Alafu B, tupate majibu njia gani aliyetokea ili awe na sifa ya kuabudiwa, kwa sababu kila aliyozaliwa hafai kuabudiwa. Endelea.
alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
Basi kwa hiyo hapa kuna Mariamu, hapa kuna Yusufu. Tunaambiwa ni mumewe, yaani Yusufu ni mume wa Mariamu. Mariamu kazaa mtoto, bila shaka huyu mtoto atamwita Mariamu mama na huyu baba atamwita ni baba yake. Hatuwezi kuwa na Mungu ana baba duniani, haiwezekani. Tukiwa na Mungu mwenye baba, riziki atampa baba yake. Sisi wengine tusiyekuwa na udugu tutakosa. Huyu Mungu feki. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Hebu ngoja tumuulize Mungu kwanza anasemaje. Tunamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? 5:75 Qur'ani.
Masihi mwana wa Mariam si chochote.
Naam. Bas Mungu anasema huyu Masihi si chochote. Tumtafute huyu Masihi ni nani? 4:25 Yohana.
Yule mwanamke akamwambia, twajua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo,
Naam. Ala, kumbe Masihi mwenyewe ni Kristo. Allah anasema si chochote huyu. Huyu Masihi Allah anasema si chochote. Kwa sababu gani?
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Na mama yake alikuwa ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa wakila chakula na kwenda choo.
Naam. Endelea.
Hivi ni waungu gani wanaokula chakula na kwenda choo?
Mungu anauliza. Allah amemuona Yesu anakula. Anauliza Allah, ni Mungu gani anayekula akaenda choo? Jamani, nataka niweke angalizo kwa Waislamu na Wakristo. Tukipata Mungu anakwenda chooni inakuwa inna lillahi, kwa sababu unaweza kuwa uko kanisani, yeye yuko chooni. Hawezi kukusikiliza ibada wakati anajisaidia. Huyu hawezi kuwa Mungu huyu. Ni Mungu gani anayekula akaenda choo? Kwa nini Mungu alimuona? Kwa nini alisema Mungu anakula akaenda choo? Kwa nini? Hebu tumuulize Yesu, ulikula? Yesu anasema ndiyo. 24:41 Luka.
24:41 Luka inasema,
Naam.
basi walipokuwa wajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, Yesu aliwaambia,
Safi. Naam. Naam.
hivi mna chakula chochote hapo?
Unaona?
Yesu anaambia wanafunzi, nyie mna chakula chochote hapo? Yaani Mungu anauliza viumbe, nyie mna chakula chochote hapo? Mna chakula hapo nyie? Ehe.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao.
Ehe. Unaona, Mungu kapewa kipande, sio samaki. Kipande manake sio samaki mzima. Sasa swali linakuja, inakuwaje Mungu anakula kipande cha samaki wakati yeye anaumba? Kama kweli ni Mungu, kwa nini asiumbe wa kwake? Tunakuwa na Mungu mwenye kuomba huyu. Huyu atakuwa na pepo ya kutupa sisi. Kwa hiyo sifa ya uungu kapoteza na sifa ya kuabudiwa kapoteza. Allah ndio anahusika. Tunamuuliza tena Allah. 2255 Qur'ani. 55 Qur'ani.
255 katika surati Bakara, kwa wale wenye kusoma ndani ya Qur'ani.
Naam. Naam.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Naam. Safi. Naam. Naam. Bas, kwanza hafi. Ndio mwenye uhai, alivyo ndivyo atakavyokuwa na ndivyo atakavyoendelea kuwepo. Hafi. Ehe.
Ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo.
Safi. Yaani lolote unalolifanya wewe, unamwingilia mkeo, yeye anasimamia, anaangalia unakwenda ipasavyo, unakula anaangalia unakula ipasavyo, unachokula cha halali, anasimamia kila kitu ulichokitafuta. Huyu ndio anasimamia. Endelea. Hafanyeje?
Kusinzia hakumshiki wala kulala.
Alafu huyo ndio Mungu, hasinzii, halali. Kwa sababu gani? Mungu akisinzia, akilala, watu watavizia, watangoja Mungu alale, anazini, kwa sababu anajua Mungu akilala haandikiwi dhambi. Sasa watakuwa wazini akiwa macho, wanasubiri tu, huyu Mungu kafanyaje? Ah, saizi kalala, tuzini. Wanazini, akiamka wanaacha, kwa sababu Mungu haandiki dhambi, kwa sababu kalala. Mungu wa namna hiyo kwenye Uislamu hakuna. Zaburi 121:1 mpaka 3.
Kitabu cha Zaburi kwa wale wenye kusoma ndani ya Biblia, Zaburi
21.
121 mstari wa 4 na wa 5 inasomeka hivi.
Naam, naam,
121 ndani ya Zaburi kwenye kitabu kisichoanzia na bismillahi.
naam,
Naam, hatasinzia wala hata lala usingizi,
naam. Halafu unaona Qur'ani inasema Mungu halali wala hasinzii, Biblia inasema halali wala hasinzii.
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Ndiyo ile anasimamia kila jambo. Tunamuuliza Yesu 8:23 Mathayo,
Katika kitabu cha Mathayo 8:23.
8:23 Yohana,
Sikilizeni ndugu zanguni, ndani ya Bible tunatafuta, je, Mungu anasinzia?
8:23 Yohana. Naam, naam,
Anasema Mathayo, tuanzie. Kukawa na msuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
safi. Naam.
Naye Yesu alikuwa amelala usingizi.
Alifanyeje? Umeona hiyo? Yesu kalala kwenye mtumbwi, kalala, alafu ikawaje? Endelea.
Wanafunzi wake wakamwendea, Mwalimu, mwalimu, tunaangamia.
Wakafanyeje? Naam. Unaona, nikiwa na maana gani? Mungu kalala, binadamu wanamwamsha Mungu. Inaingia akilini? Na kuulizeni Waislamu, inaingia kwenye akili zetu? Haingii. Mungu alale, viumbe wawe hai. Huyu Mungu sifa hana wala hafai kuabudiwa. Mungu anayelala, unamwabudu wewe Mungu amelala, atasikiliza sala zako? Tunaweka X, a big question mark. Huyu sio Mungu. Kwenye Uislamu hatuna Mungu wa namna hiyo. Makafiri wote duniani, wote duniani, wote na wale pale, wale waliokaa wale na wale pale wanamsemea tu Yesu, lakini Yesu hajasema. Hakuna andiko katika kitabu chochote Yesu mwenyewe kasema mimi Mungu, hakuna. Likipatikana andiko hilo, mimi leo hapa naritadi leo. Likipatikana andiko Yesu mwenyewe anasema Mimi Mungu, mimi naritadi hapa. 8:40 Yohana, fanya haraka.
8:41 inasema,
Inakuwaje?
lakini sasa natafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo ya kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
Bas mwenyewe na
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Unaona, Yesu anasema mimi mtu, mnatafuta kuniua. Yesu mwenyewe anasema mimi mtu, nyinyi mnatafuta kuniua. Kwa nini mimi mtu? Likipatikana andiko Yesu kasema mimi Mungu, basi Waislamu leo Uislamu inna lillahi, na alipatikani mpaka yaumu sabt, haipatikani. Na likipatikana andiko Yesu kasema mimi Mungu, basi mafundisho ya mtume yote yatakuwa sio ya kweli. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri. Niwaambieni kitu, niwaambieni kitu. Yohana 11:36 ndio nataka niwaambie hapo. Fanya haraka.
11:35 tuanzie Yohana. Yesu akalia machozi.
Subiri. Tunakuwa na Mungu anaelia. Haya, inakuwaje? Mungu analia machozi, anasema Yesu alikwenda kaburini kwa Lazaro akalia machozi kwa sababu Lazaro kafa. Basi huyu Mungu atakuwa mnafiki huyu. Kaua yeye alafu analia. Huyu Mungu mnafiki huyu. Kinachomfanya yeye alie wakati kaua kitu gani? Yesu kalia kwa sababu ni taratibu za viumbe wote duniani kulia. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Ebrania 3:1.
Waebrania 3:1 nasema, kwa hiyo watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Safi. Safi. Nani? Naam. Naam. Nani? Si hilo andiko linasema Yesu ni mtume. Waislamu wanaosema Yesu ni mtume mkono juu, tuteremshe. Wakristo wanaosema Yesu ni Mungu mkono juu. Wako watatu. Ndio inavyokuwa. Ndio inavyokuwa. Na babu huyo anasema Yesu ni Mungu. Bwana mdogo Simba. Simba Ulanga. Kama we kidume leo peleka imada. Unaita uongo hapa. Luka 2:41 unacheka. Chukua maiki usimame hapa uone kilichomtoa kanga manyoya. Simama hapo. Na mimi najua unavyoniogopa wewe, wallahi usimame.
Luka 2:41 nasema 41, basi wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Luka 2:41. Naam. Safi. Safi.
Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Safi. Safi.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu, yule mtoto Yesu, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakidhani ya kuwa yumo katika msafara.
Naam. Naam. Rudia tena. Rudia tena. Akafanyeje? Alafu alafu ndio.
Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzake.
Naam. Bas. Mmeelewa nini nyinyi Waislamu hapa? Kwamba Yesu ni mtoto, wazazi wake wanamtafuta kwa jamaa. Ina maana mtoto kapotea. Kwa hiyo ukiona mtoto anatangazwa kwenye speaker, kwenye TV, mtoto kapotea, ni suna ya Yesu. Hiyo ni suna ya Yesu. Yesu alipotea akiwa mtoto. Tena nataka nikuulizeni, anayeamini kwamba Mungu alipotea mkono juu. Wakristo anayeamini Mungu alipotea mkono juu. Si wale pale. Haya, mmoja huyu hapo. Huyu hapa mzee kaamini Mungu kapotea. Simba Ulanga. Waislamu takbiri. Chukua hii hapa. Ya haya. Fungua hii begi hapa. Chukua Biblia Dento Kanoni iko hapa.
Leta kanoni.
Hapa fungua hiyo begi.
Nifungue kwa namba ngapi? Fungua kwa namba ngapi?
Ndoto kanoni.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Soma hiyo dento kanoni hiyo. Luka 11:1.
Ndani ya Biblia ndoto kanoni, katika Biblia hiyo
Dento kanoni hiyo hapo Biblia. Biblia. Dento kanoni hiyo. Hapa leo tuna Biblia ya Mwafrika mpaka pengo anathibitisha Mungu ni nani. Soma hiyo 11:1.
inasema Yesu anafundisha juu ya kusali.
Safi.
Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali.
Naam. Rudia tena.
Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali.
Naam. Alafu
Alipomaliza kusali, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia,
Bas. Muda wangu umefika. Inasema ile andiko, siku moja Yesu alikuwa anasali. Sasa anayekuja hapa aje atuambie. Bado dakika tatu Bado Haya, nimeona mkono pale. Kwa hiyo Yesu alikuwa akisali. Mungu huwa asali. Mungu huwa anaangalia watu wanimfanyia yeye sala. Sasa tukipata Mungu anasali hapa inakuwa inna lillahi. Waislamu takbir. 26 220 Qur'ani.
26 ndani ya Qur'ani, kwa wale wenye kusoma ndani ya Qur'ani sura ya 26 aya ya 220.
220 Qur'ani. Na 20. Fanya haraka.
Nafanya haraka. 220 nimepaona baba. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani, anasema hakika
Naam.
yeye ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua.
Naam. Na kufanyeje? Unaona? Kwa hiyo Allah anasema yeye anasikia na anajua. Kwa hiyo hata Allah anajua lini kiyama. Tunamuuliza Mungu wa mwenzetu. 26 36 Mathayo.
Kwa wale wenye kusoma ndani ya Biblia 26 36 Mathayo.
36.
Tunaambiwa hivi katika 26 huyo Bwana Yesu anasali, anatufundisha kusali, na anasemaje katika kusali?
Naam.
26 nimepaona. Anasema
24 24 36.
26,
24 36. Naam.
walakin habari ya siku ile
Safi. Ya kiyama. Ehe.
na saa ile
Ehe.
hakuna ajuaye, si malaika, si mwana, ila Baba peke yake.
Ehe. Naam. Ambaye ni Yesu. Takbir. Jamani, hivi tunaweza kuwa na Mungu ajui siku ya kiyama? Huyu siye Mungu. Mwisho nataka nimalizie. Nataka nimalizie. Yesu alikaa tumboni kwa Mariamu. Hakuna Mkristo anayekataa. Atakayekuja hapa akiinuka atuambie, kwa sababu kawaida ya Mungu huumba viumbe tumboni alafu wanazaliwa. Sasa atakayekuja hapa, kabla ya kuingia kwenye mada kwanza, ili Yesu awe Mungu, atutajie njia aliyetokea Yesu kwa Mariamu inaitwaje ili awe Mungu. Salamu alaikum.
Imepewa title ya inayosema, je, Yesu ana sifa za kuwa Mungu na kuabudiwa? Sasa na mimi bila kupoteza muda, wakati huu naomba nimlete kwenu Mwalimu Zebedayo Mwangunda.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Asante sana. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu wangu Yesu kwa kuweza kunisimamisha mahali hapa kwa ajili ya kujibu hoja ambazo Waislamu wamekuwa na mashaka juu ya uungu wa Yesu, na ninaamini kweli hawajui. Kwa nini Waislamu hawawezi kujua? Kwa sababu mahali ambako wameamua kujifunza kuhusu habari za Mungu kule Maka, kule hakuna Mungu. Kwa hiyo Mazinge yuko sahihi kutokujua kwamba Yesu ni Mungu au la. Lakini kabla sijapitia hoja zake ambazo amezitoa hapa, ametoa hoja nyingi sana.
Labda nimwambie rafiki yangu Mazinge, katika kutililika kote hapa, mimi nilijua angekuwa anatoa sifa za Mungu alafu anachukua sifa ambazo Yesu hana, ambazo hizo sifa Yesu hana, basi angekompea akatengeneza kwamba Yesu sio Mungu. Sasa hajafanya hivyo. Labda nimpe mfano mdogo tu. Nilikuwa nazungumza kwamba hoja ambayo mheshimiwa ameijenga kusema kwamba Yesu hana sifa ya kuwa Mungu. Ngoja nimwambie kidogo rafiki yangu Mazinge kwamba sifa ya Mungu ni ipi. Labda nitumie mfano kidogo kwenye Qur'ani 22:75 Qur'ani.
22:75.
Maana usipotumia Qur'ani watasema hao wewe umetumia kwenye Biblia. Tunatumia Qur'ani kidogo niwafungue akili Waislamu.
22:75 inasema hivi: Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Inasemaje? Naona hoja hiyo. Qur'ani inasema, sio Allah anasema mimi nachagua. Allah ni kibao, anasema Mwenyezi Mungu anachagua mitume miongoni mwa mwanadamu na miongoni mwa malaika. Kwa hiyo tuelekee tuangalie, je, ili Yesu asiwe Mungu, wewe Yesu unachagua mitume, unachagua malaika, unachagua manabii? Ndio hoja ya msingi. Unaona maneno hayo? Sasa hebu tuangalie hivi wewe Yesu, maana Allah anasema Mwenyezi Mungu anachagua mitume. Yesu anasemaje? Luka 6:13.
Luka 6:13.
Ndo nakuua hiyo Mazinge hiyo. Yaani taratibu.
Luka 6:13 unasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe sana.
6:13 inasema,
Inasemaje?
6:13
Luka 6:13.
inasema, kulipokucha aliwaita wafuasi wake, akachagua 12 miongoni mwao aliowaita mitume.
Ndio. Ambao Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Si hao Yesu kachagua mitume. Unaona maneno Allah anasema sifa ya Mwenyezi Mungu ya kwanza ni kuchagua mitume. Yesu kachagua. Sasa wewe unapokataa unakataa nini sasa? Wakati Allah wako anakubali. Unaona maneno hayo? Je, sifa ya pili Yesu anayo ya kuchagua manabii? Mathayo 23:34.
Mathayo
Hii inaitwa shule ya jioni. Shule ya jioni tunawapa darasa Waislamu.
23:34.
Inasemaje?
Mathayo, nasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe sana.
Inasema, haya basi nawapelekea manabii.
Ndio. Mathayo 23:34.
23:34.
Tumia Union Version.
23:34 inasema, kwa sababu hiyo angalieni,
Inasemaje? Ndio. Kwa sababu hiyo angalieni, Yesu anasema mimi Yesu nini na nini?
mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima.
Wakristo, haleluya. Hao masikia Bwana. Yaani wewe kabla Mazinge hujazaliwa, Yesu anakuambia mimi natuma manabii. Sasa njoo bishane naye sasa. Ndio maneno hayo. Maana wewe ulikuwa unatumia Biblia hii kutengeneza hoja na mimi natumia hiyo hiyo. Baadaye akija atamkataa Mathayo. Ndio Waislamu walivyo kwa kuchagua maandiko hawa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimemaliza sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya kuabudiwa, natoa mfano 10:90 Qur'an.
10:90 ndani ya Korani. 10:90 inasema, 10:90 inasema,
Inasemaje? Inasemaje?
na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakafuata kwa dhulma na jeuri.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Endelea.
Hata kulipomfikia Firauni, tazama, alisema, naamini ya
Alisemaje? Jamani, Qur'ani inatuambia leo kibao, Qur'ani ni kibao. Inasemaje?
kwamba
Naamini ya kwamba
hakuna abudiwaye kwa haki
hakuna aabudiwaye kwa haki.
ila Wanayemwamini wana wa Israeli.
Nani? Unaona maneno, ila yule wanayemwamini wana wa Israeli, huyo ndo anayeabudiwa kwa haki. Maana yake hapa Allah akajiondoa. Allah ni kibao, kasema jamani Waislamu, anayeabudiwa kwa haki ni yule wanayemwamini wana wa Israeli. Swali, Yesu anaabudiwa? Luka 24:50.
Luka 24:50.
Ndo nakuua hivyo Mazinge anacheka, huu moto mkubwa huu.
24:50 Luka inasema
Inasemaje? Allah anasema Mungu anayepaswa kuabudiwa yule wanayemwamini wana wa Israeli. Na kule tunaona utofauti wake. Huku kuna Wayahudi, huku kuna Wapalestina. Wapalestina Waislamu wanamwabudu Allah, Wayahudi wanamwabudu yule ambaye hapa tunataka tumtaje. Soma. Inasemaje?
akawaongoza mpaka Bethania,
Huyu ni Yesu anawaongoza wanafunzi wake mpaka Bethania.
akainua mikono yake akawabariki.
Kwanza Yesu akawabariki wanafunzi.
Ikawa katika kuwabariki
Alipokwisha kuwabariki akajitenga nao.
alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni,
Alafu
wakamwabudu.
Wakristo, haleluya. Naona maneno wakamwabudu. Hivi Mazinge, wewe unasoma Biblia gani? Yaani Mazinge bwana kwa kuchagua maandiko, yaani yeye anachagua wadanganye Waislamu. Wewe si umesoma hapa vitabu vya Luka, mbona hii usomi? Yaani huyu jamaa bwana, yaani kila siku yeye, yaani yeye ni kupinga tu, kafiri tu. Kafiri mkubwa wewe, sije nikasahau. Sasa akasema hivi, hapo kwanza nimekuua kifo cha kawaida, tulitaka nikupe nikufungue akili tu kwamba Yesu ana sifa ya kuabudiwa, Yesu ana sifa ya kutuma mitume na manabii.
Labda samahani mwalimu, wakati tunaendelea kama mwenyekiti, kuna maneno ambayo nisingependa uendelee kuyatumia. Kafiri mkubwa we, tumemsikia Mazinge hajasema maneno kama hayo wakati anapeleka mada yake. Basi hata kama alisema, basi naomba hizi lugha zisiendelee kuwepo, kwa sababu tunataka mdahalo ambao hata watu watakapokuwa wanaangalia kwenye DVD wajue kuna kitu wanajifunza, yasipo maneno sijui mara makafiri kafiri wewe, watu wataacha kuzingatia hoja na kuingia kwenye maneno hayo. La pili, Allah ni Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu, naomba usimuite kibao. Ni hayo mawili mwenyekiti nimeyaona, basi naomba uyaendelee.
Asante. Sasa akajenga hoja akasema Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu tarehe 25 Yesu amesherehekewa kuzaliwa. Sasa nikajihoji, huyu bwana anapotaja tarehe 25 anazungumzia nini? Unajua wewe hujui nini maana ya Christmas. Christmas ni sherehe. Unaona, ni sherehe. Kwa sababu hata Wayahudi walikuwa na sikukuu ambazo Mungu anawapa. Haina maana mnapozifanya zile sikukuu kwamba Mungu hayupo. Sasa anashindwa kumuelewa huyu bwana, lakini labda nikujibu kama ifuatavyo. Wewe umetoa Luka 1:18 ukasema kwa sababu Yesu kazaliwa hawezi kuwa Mungu. Basi mimi namtumia huyo huyo Mathayo. Maliza 23. 1:21, 23. Wewe ulisoma 1:18. Yaani Waislamu wanadokoa andiko. Sasa huyo aliyezaliwa ni nani? Wewe ungewapa Waislamu kwamba jamani hili andiko usingedokoa, ungemalizia mpaka mstari wa 23. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi, ukaacha. Ukasema oh, Yesu naona hapa Yesu kazaliwa hawezi kuwa Mungu. Sasa hicho kinachozaliwa ni kitu gani? Nenda mstari wa 23.
Mathayo 1:23 inasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani
Ndio. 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 Yaani ndio. Nani?
Mungu pamoja nasi.
Wakristo, haleluya. Mathayo huyo huyo kakuua sasa. Kakuua. Yaani Mungu pamoja na wanadamu. Unaona maneno hayo? Maana yake nini? Kinachozaliwa pale ni mwili, Mungu ni roho. Kinachozaliwa pale ni mwili ambao Mungu atautumia kuongea na wanadamu. Mungu hawezi kuja kama ng'ombe, Mungu hawezi kuja kama ndege.
Lazima aje kama wewe. Mbona Waislamu mnaamini Jibrili alikwenda kwa Mariamu akiwa umbile la binadamu, lakini bado mnamuita malaika? Sasa Mungu ashindwe vipi? Nyie Waislamu vipi? Yaani malaika anaweza kujibadilisha kuwa mwanadamu, Mungu asiwezi? Sasa kama Mungu huyo si huyo atuachane naye. Mungu pamoja na wanadamu. Kwa nini? Isaya 9:6.
Isaya 9:6 ndani ya maandiko matakatifu
Mungu pamoja na wanadamu. Naona maneno haya shibli shibli hiyo wazungu wanasema. Twende haraka haraka ndugu yangu.
9:6 katika jina la Yesu nasoma 9:6.
Ndio.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
Ndio. Sasa hapa ndipo alipojengea hoja Waislamu.
Na
Huyu ni Yesu na majini hawapatani. Sasa utasemaje Isa na Yesu ni mmoja? Wewe vipi? Huyo Isa wa kwenu chukueni huyo, na sisi tunasema sio lolote wala sio chochote Isa huyo. Lakini Yesu ni nani? Sikiliza Warumi 9:5.
Rumi 9:5 maandiko matakatifu.
Maana amesema tunajua Masihi, akakompea na Yohana 4:24. Yesu ameitwa Kristo au Masihi kama yule Masihi wa Waislamu ambaye anaitwa Isa. Yule ni Masihi wa uongo. Mnatuletea Masihi wa uongo hapa. Sikiliza Masihi wa kweli sasa. Rumi 9:5.
Rumi 9:5 katika jina la Yesu nasoma.
Inasemaje?
Inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Ndio. Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuabudiwa milele.
Nini?
Amina.
Wakristo, haleluya. Unaona maneno hayo? Yaani leo natoa maandiko zaidi ya 30. Yaani Mazinge ukiyakata haya basi wewe ni mbango tu. Utakujua wewe ni mbango tu, kujaja kujifunza. Alafu akasema Mungu asinzii wala halali.
Ufafanuzi wake,
Ufafanuzi kwanza, ufafanuzi.
mtu aweza kusamehewa kufuru lake juu ya Yesu kwa sababu huenda hakuweza kutambua wazi ya kuwa Yesu ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa vile Yesu aonyesha hali yake nyonge za ubinadamu.
Unaona maneno hayo? Kama hawa hawaelewi kwamba Yesu alivyokuja katika mwili alionyesha tabia ya kibinadamu ili usimwogope, uishi pamoja na wewe. Ndio maana wewe umetoa maandiko eti Yesu alilala. Unaona bwana, sasa kinacholala si mwili. Hivi huyo hata hajui kinacholala ni mwili, mbona roho yako bado inaendelea kusurvive? Ndio maana unaota uko wapi, uko kwenu huko. Yaani hata hilo tu nalo ulijui. Kilicholala pale mwili. Na Yesu kwa nini alifanya vile? Hakuna kitu ambacho Yesu alikifanya ambacho hakina maana. Zaburi 78:65. Kwa nini Yesu alifanya tukio lile?
78:65 Zaburi
Alitaka kuwapima wanafunzi wake imani kwamba wanajua waliokuwa naye ni nani.
inasema, ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi.
Inasemaje? Unaona maneno inakujibu sasa. Ndipo Bwana alipoamka kama alivyolala usingizi. Nini? Anarejea ile ishara aliyotoa pale baharini. Unaona maneno? Alafu akatuliza upepo. Tulia bahari. Haya, kuna kidume yote hapa lishawahi unaweza ukaituliza bahari wewe? Subutu, mnajidanganya tu hapa. Ala haja, ala anaweza kutuliza bahari. Kwanza Mungu wenu wenyewe haonekani. Yaani wewe Mungu eti haonekani, alafu unasema una Mungu. Unaona maneno hayo? Mungu mwenyewe haonekani. Akasema kwamba eti Yesu alikula chakula, alifanya nini? Wa Filipi 2:5. Kwanza la kujibu hiyo yote kwanza ili uelewe kwamba kwa nini Yesu eti alikula kama binadamu, aliishi kama wanadamu. Biblia inakujibu.
Wafilipi 2:5 nasoma katika jina la Bwana Yesu.
2:5. Ubarikiwe sana.
Iwe ni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Sikiliza wewe Mazinge Mazile, sikiliza hiyo.
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Ambayo ilikuwepo ndani ya Kristo Yesu,
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Jamani, mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Ni nini? Jamani, yale mambo yote aliyokuwa anayafanya Yesu alijifanya kuwa hana utukufu. Yaani wewe ni tajiri lakini unajifanya sio tajiri. Unaona maana? Yaani alijifanya kuwa hana utukufu, utukufu anao.
akatwaa namna ya mtumwa,
Ndio ile uliosema Yesu anajitambulisha kwa watu, anajipresenti kwa watu, na alitumwa. Ni nini? Ni neno limetumwa duniani likafanyika mwili. Kwa hiyo lazima liwe na hatua la kujitambulisha kwa watu. Ndio maana akatoa namna ya mtumwa.
akawa ana mfano wa wanadamu.
Sasa hao wanasema hivi, mfano nyie hamjui? Waislamu mfano hamjui? Yaani akawa ana mfano wa mwanadamu. Sasa hao wanasema mwanadamu kamili. Ala! Ni vipi? Ana mfano wa mwanadamu.
Ufafanuzi: kitu cha kushikamana nacho
Kitu cha kushikamana nacho.
si kwamba Kristo kwa kutwaa ubinadamu alipoteza uungu wake, bali kwamba alificha umungu wake katika utu.
Ndio. Bali katika nini? Unaona maneno haya? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Hata
Si kwamba Yesu alipokuja katika mwili, malizia, hata wengi
tumalizie, hata wengi hawakumtia maanani kama ni Mungu.
Wakristo, haleluya. Naona maneno hawakumtia manani kama ni Mungu. Kama leo Waislamu bado wanamjadili Yesu katika mwili, wanaujadili ule mwili uliotokea kwa Mariamu bila kuelewa. Ndio maana yule katoa andiko, Yesu anasema mnataka kuniua mimi mtu, sasa si ameshakuja kama binadamu, wewe unataka jitambulisheje? Kutoka 15:3. Unaona maneno hayo?
Kutoka 15:3
Kwanza kabla hujatoa hiyo, unajua maneno kama haya mbona hata kwenye Qur'ani hapa. Mimi naamini Qur'ani ni maneno ya Mungu. Hebu tusome kidogo. Natoa mfano kuwafungua Waislamu. 41:6 Qur'ani.
41:6 Korani
Mazinge ukija pitia aya hii, sema haya maneno sio ya Allah. Sema maneno haya ni ya Muhammad.
inasema 45:6, 41:6 inasema, sema
Ndio.
mimi bila shaka mimi ni mtu kama ninyi.
Ndio. Ndio. Hivi hii kauli ni ya nani? Wewe ukija hapa useme kama sio maneno ya Allah utuambie. Huyu naona ananyosha. Kwani dakika zangu tayari?
Timekeeper kinyosha manake tayari. Hatuwezi kubishana na timekeeper.
No.
Tumemteua huyo ili atutunzie muda, ndio maana yake.
Aya, kaa kijana.
Kwa hiyo naomba mwalimu rudi, isipokuwa wakati mwalimu anarudi, naomba tulitangaza pale pana viti viwili kwa ajili ya matimekeeper. Kwa hiyo tunaomba timekeeper mwingine, Mkristo yoyote asogee pale.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitaka kuwakilisha, wakati nimesimama hapa naongea, yule kijana alikuwa hajanielewa nini naongea, hakunielewa kabisa ninachoongea. Anasema mimi sikutoa dalili za Mungu. Akasema dalili ya Mungu ni kuchagua mitume. Akatoa aya kwenye Qur'ani. Haya, nakuulizeni nyinyi, toka lini Wakristo wakatumia Qur'ani kwamba ni mwongozo wao? Allah hawamtaki, Muhammad wanasema si mtume. Vipi yachukue maneno ya usiyemtaka ukafanya kigezo cha wewe kumpata Mungu wako? Inna lillahi. Hapa tunasema Yesu si Mungu kwa sababu Yesu alikuwa mwanamume. Hatuwezi kumwabudu mwanaume mwenzetu sisi, hakuna. Kijana akajisahau akasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume katika wanadamu na malaika. Akatoa Yesu eti kwa Luka kachagua mtume, wakati huyo anayesema Luka si mtume. Huyo Luka mwenyewe si mtume wa Mungu wako. Hapa mada Yesu hana sifa ya uungu na hafai kuabudiwa. Yesu anasema 6:9 Mathayo, mnaposali salini hivi. Ye yuko mbinguni duniani, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utukufu wako uje.
Hapa duniani kama huko mbinguni. Yesu anasema mswali hivyo. Haya, tufanye sasa. Mungu yuko tumboni, utaswali vipi? Baba yetu uliye tumboni, inaingia akilini? Haingii hiyo. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri. Haya, sikilizeni vitabu vinavyosema sasa, sikilizeni. Waibrania 3:1. Mpe mprimatu huyu,
Kitabu cha Imprimato Waebrania 3:1 ndani
mpe mprimatu. Waibrania 3:1 imprimatu, alafu na ufafanuzi. Sikilizeni, mimi situmii Qur'ani, natumia Biblia hapa. Fanya haraka ya haya.
Waebrania 3:1 na ufafanuzi inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu
Naam. Safi. Nani? Biblia inasema Yesu ni mtume. Hebu nenda ufafanuzi wa 3:1 hiyo hiyo.
Kristo. Kristo ni mtume kwa sababu alitumwa na Mungu.
Kwa sababu takbir. Sili hapa andiko kwenye Biblia ili hapa. Ili hapa. Imprimatu hiyo hapo hiyo. Ibrania 3 ufafanuzi 3:1. Huko haifutiki, iko. Iko hiyo. Kristo ni mtume kwa sababu alitumwa na Mungu. Akasema soma Qur'ani 10:90. Haya soma. Sikaitoa yeye, tunaisoma sisi. Soma hiyo 10:90 ndio inasema Yesu ni Mungu.
10:90 ndani ya Qur'ani.
Tunaisoma 10:90, soma hiyo hapo.
Na tuliwapitisha wana wa Israeli 10:90.
10:90.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani sura ya 10 aya nambari 90.
Naam. Si ulisema tusome, tunaisoma.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri, hata kulimfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli.
Safi. Naam. Aya sasa sikilizeni. Sikatoa hii aya. Haya mimi naifafanua sasa. Anayesema hapa ni Musa. Hiki ni kisa cha Musa na Firauni. Haya nakuulizeni nyinyi, wakati wa Musa Yesu kazaliwa? Haya, Mungu gani alikuwa anaabudiwa wakati hajazaliwa? Haya tuchukue hii, wanayemwabudu hao ni wana wa Israeli. Sasa ni wapi sasa? 10:84 Qur'an. Hiyo hiyo soma sasa.
10:84 ndani ya Qur'ani anasema, na Musa akasema,
Wewe sikiliza hiyo aya, Musa huyo na Firauni wako. Na Musa akasema
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
safi. Naam. Takbir. Kumbe hao watu wa Musa walikuwa Waislamu. Haya nakuulizeni, Waislamu wanamwabudu Yesu? Sasa ulikuwa unaongea nini hapa? Yesu kuna watu wanakuabudu hapa, ni sawa? 15:7 Mathayo.
Enyi wanafiki, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa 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 huniheshimu kwa midomo, nao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Rudia tena. Safi. Anasema nini? Ufanyeje? Alafu Takbir. Hapa Yesu aabudiwi. Hapa Yesu, mada hapa Yesu ana sifa ya ungu au anafaa kuabudiwa? Mada ya hapa, sifa ya ungu hana kwa sababu kapitia kwenye utoto, kakaa tumboni kama tulivyokaa sisi, katairiwa kama tulivyotairiwa sisi, amekufa kama walivyokufa wengine. Haiwezekani Mungu atangulie kufa alafu waliyewaumba wabaki hai. Sasa tufanye mfano, tufanye mfano, tufanye mfano, tufanye mfano, tufanye mfano wa Wakristo. Yesu ni Mungu. Tufanye mfano, nachokuwa mfano. Yesu kafa siku tatu. Anayetoa riziki Mungu, anayetoa jua Mungu, anayeingiza jua usiku Mungu, anayeua Mungu. Swali, katika siku tatu alizokufa Yesu, binadamu gani alikufa wakati Mungu kishatangulia kufa na yeye ndio anayepokea roho? Ya kwanza. Pili, ni Mungu gani aliogawa riziki wakati yuko kaburini siku mbili?
Tatu, kama siku hiyo wewe ungekuwepo alafu ukaulizwa unamwabudu Mungu gani, ni nani angeweza kudiriki kwamba Mungu yangu kafa na mimi binadamu niko hai? Nani? Hoja za kitoto tu, hoja za kitoto. Hebu tumuulize Yesu kwanza. Tunamuuliza kwanza, we Yesu kwanza unasemaje? We Mungu anasema 4:41 Luka anasemaje?
Yesu anasema katika Luka 4:41, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji na vijiji, maana kwa ajili hiyo mimi Yesu nalitumwa.
Fanya haraka yaya. Nimefanyeje? Takbir. Yesu katuma. Alafu yule kijana mlijua alisemaje? Sikilizeni nyinyi mmesahau, mimi nilikuwa namfuata. Akasemaje? Yesu alikuwa Mungu. Baada ya kuwa Mungu akawa binadamu. Kwa hiyo angekuja kama Mungu watu angemuogopa. Alivyosema yeye, namnukuu, akasema Yesu alikuwa ni mwili. Haya, tuchukulie sasa Yesu kishakuwa mwili tayari. Sasa swali linakuja kwao, wakati Yesu ana mwili, Mungu ni nani? Kishavaa mwili tayari, Mungu ni nani? Waislamu ni ujanja ujanja. Tunarudia tena, akitokea mtu akisema Yesu mwenyewe anasema, mimi si nimetoa hapo 8:40 Yohana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo ya kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
Basi
Ibrahimu jamani hakufanya hivyo.
unaona Jamani, mmemwona wenyewe anasema, jamani, mbona mnataka kuniua mimi mtu? Sasa wewe simama, wewe Simbaulanga, huyo nani? Yesu aseme mwenyewe, mnataka kuniua mimi Mungu. Ikipatikana haya hiyo, mimi naritadi leo. Nani na nani yuko tayari ikipatikana haya hiyo ache Uislamu? Mkono juu. Tenda hiyo. Tenda hiyo, takbir. Waislamu takbir. Waislamu, nataka nimalizie kwa aya moja hapa nimeandika. Akasemaje huyo? Mathayo huyo huyo. Anasema Yesu ni Mungu. Akanukuu ipi? 1:23 Mathayo. Haya, soma sasa. Wewe umesoma, mimi nairudia.
Kama neno lilivyonenwa na nabii Isaya likisema, tazama bikira atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Haya, tunalichukua andiko, mimi nalifafanua sasa. Tazama bikira atachukua mimba. Nini maana ya bikira? Bikira ni mwanamke ambaye hajaingiliwa. Atazaa mtoto mwanamume. Safi kabisa. Haya, tufanye bikira kapata mimba kafa. Haya, huyo Mungu tunampataje? Ndio Mungu, ndio bikira kishakufa. Alafu wakati anakufa Mungu yuko tumboni.
Haya.
Muda tayari. Salamu aleikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru mhadhiri wangu kwamba kuonyesha malalamiko, maana kuna wengine wakiambia muda umekwisha wanashangaa, he, umekwisha. Mwenyekiti mwenza.
Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nashukuru mheshimiwa sasa hivi alivyokuja kidogo peni zake zimekaa vizuri. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza zile hoja zangu nilizozipitia amekubaliana nazo. Swala la Yesu kutuma mitume, kuchagua malaika, Mazinge akasema haina shida. Sawa kabisa. Lakini akasema kwamba Yesu mbona anasema nyinyi msalipo salini hivi? Kwanza wewe ungekuwa ungejiuliza kwa nini Yesu asiseme tusalipo? Tusali hivi. Yaani hapo ungekuwa makini. Yesu anasema unaposali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Hivi niwaulize Wakristo, Yesu leo yuko wapi? Si yuko mbinguni? Kwa hiyo Wakristo wanaposali wanamsalia nani? Wakristo, haleluya. Yaani hapo ngoma ndio Yesu alikuwa anafundisha, anajua kuna wakati atatoka hapa. Wabesha nielewe Waislamu. Na Waislamu wazuri kweli wakielewa wanafurahisha. Au mnasemaje hapo vipi?
Wakristo haleluya. Vizuri kabisa. Kwa hiyo Mazinge umesaidia upelelezi. Umesaidia upelelezi kwamba Yesu kumbe anatuambia tusali, kumbe yeye hasemi tusalipo, anasema msalipo. Ina maana yeye haimuhusu. Hiyo moja. Lakini jambo la pili akasema Yesu ni mtume. Hii nilishakujibu. Nilikujibu wapi? Nilikujibu wa Filipi 2:5. Hebu rudia hiyo.
Filipi 2:5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Ndio. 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 Sikiliza Mazinge hapo, hujaipitia hii haya. Yaani hii imeona ila hii ndio jawabu lako yote. Yaani Yesu unapomzungumzia katika mwili, hili ndio jawabu lako. Mazinge akaiweka pending. Kwa nini usingeipitia kama wewe mjanja? Hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, yaani Mungu katika roho. Sasa anakuja katika mwili.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Anajifanya kuwa na utukufu.
akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Jamani, si nimejibu hapo? Akatoa namna ya mtumwa. Aina maana anatumika, anawatumikia watu. Sasa unafikia ataitambulishaje? Akatoa namna, akawa ana mfano wa mwanadamu. Sasa Waislamu hata wajui mfano. Jamani, mfano sio kitu halisi. Ufafanuzi
Ufafanuzi inasema kitu cha kushikamana nacho.
ndio, ndio,
Si kwamba Kristo kwa kutoa ubinadamu alipoteza uungu wake,
ndio. Hakupoteza uungu wake, bali
hasha, bali kwamba alijificha uungu wake katika utu, hata wengi hawakumtia maanani kama Mungu.
ndio Wakristo, haleluya. Mazinge anafurahi. Habari ndio hiyo. Umesikia bale? Ndio maana Mazinge leo hakumtia maanani kama Mungu, kwa sababu yeye anamjadili katika mwili. Sasa Mazinge ataelewa? Haelewi, kwa sababu yeye anauhoji mwili. Lakini ule mwili ni nini? Hapo mwanzo kulikuwako neno. Yohana 1:1. Mwili umepatikanaje? Yohana 1:1.
Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. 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 Jamani, neno ni Mungu, neno la Mungu ni Mungu. Huyo neno akafanyaje? Mstari wa 14.
14 inasema naye neno alifanyika mwili.
Ndio. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu kafanyika mwili. Waislamu mnahoji mwili kitu gani bwana? Jamani, anasema yule kwa nini alivyokufa? Jamani, kinachokufa ni nini? Kinachokufa ni mwili. Sasa wakati Yesu akauliza swali, wakati Yesu amekufa, kwa maana yake Yesu nani alikuwa anaendesha dunia? 3:13 Petro
Petro wa kwanza 3:13 18
18 hapo. Wewe unafahamu mchezo na Yesu nini?
3:18 Petro wa kwanza inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja
Inasemaje? Ndio. Ule mwili ulivyoteswa,
kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Ndio.
Mwili wake ukauawa,
Ndio. Unaona, kilichouawa ni mwili, kilichouawa.
bali roho yake
Bali roho yake ikahuishwa.
akahuishwa,
Kwa hiyo akaenda wapi?
ambaye kwa hiyo roho aliwaendea roho waliokaa kifungoni.
Wakristo, haleluya. Roho hiyo ikaenda kuzimu kwenda kuwahubiria wale ambao walikosa kweli hapo zamani. Waislamu wanaelewa hapo. Yaani inauma eh? Wakristo, haleluya. Sasa basi tunaendelea kusema, akasema hivi, oh, unajua watu wa Musa walikuwa ni Waislamu. Nani kakwambia? Wakorinto wa kwanza 10:1.
Wakorinto wa kwanza 10:1.
Wewe walikuwa Waislamu, watu wa Musa walikuwa Waislamu wapi?
Katika jina la Yesu nasoma.
Inasemaje?
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa.
Ndio. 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 Jamani, hivi watu wanaobatizwa wanakuwa Waislamu? Wa nini?
Wale watu wa Musa.
Sasa anayebatizwa anakuwa Muislamu?
Muislamu anayesema anayebatizwa anakuwa Muislamu, mikono juu. Kimya. Endelea. Endelea.
Inasema wote
Ndio. Wakabati.
wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Ndio.
Wote wakala chakula kile kile cha roho. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
Mwamba gani?
Mwamba huo na mwamba huo ulikuwa ni Kristo.
Ndio. Wakristo, haleluya! Mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Sasa tumuulize Yesu, wewe ulikuwepo kipindi hicho?
Ufafanuzi wake.
Ufafanuzi kwanza. Inasemaje?
Kwa Paulo mwamba huo ni kielelezo cha Kristo ambaye yupo tangu milele na aliyetenda kazi katika historia ya taifa la Israeli kabla ya kujifanya mtu.
Ndio. Unaona maneno haya? Bwana Yesu asifiwe.
Maana Yesu aliingia katika historia yetu alipotwaa mwili.
Ya nini? Unaona maneno? Unaona maneno? 8:58.
Inaendelea kwa kusema 8:58.
8:58. Nimebakiza dakika 3. 8:58.
Yohana
8:58 Yohana.
8:58.
Wewe unafikiri Yesu hakuwepo kipindi hicho? Sikiliza mwenyewe Yesu anasema. Yohana 8:58. Alafu inasemaje?
8:58 Yohana inasema
Ndio.
8:58 naanzia 56 inasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
56 inasemaje? Ndio.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe Yesu, wewe Yesu, hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Ndio. Yesu anasemaje?
Yesu akawaambia, mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu.
Akasemaje? Ndio. Soma.
Anasema kabla amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi Yesu niko.
Mimi Wakristo, haleluya. Sasa wewe nenda leo kamwambie baba yako leo. Mwambie hivi, wewe baba, kabla hujakuwako mimi nipo. Kama utakaa hapa. Wewe unafahamu mchezo na Yesu wewe? Akasema aya gani Yesu anasema mimi ni Mungu? Akasema yule. Alafu amesema tata Ufunuo 21:6. Njoo usilimu hapa. Njoo ubatizwe hapa. Njoo.
21 mstari wa 6 nasema, akaniambia,
Njoo ubatizwe hapa. Yesu anamwambia Yohana imekwisha kuwa.
imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Ni nini? Mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Yesu anasema
Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mtu wangu.
atalisi nini? Nini? Na sisi Mwasi wa Kristo, haleluya. Una Mazinge, njoo ubatizwe hapa. 14:7 Yohana. Unaona maneno, njoo ubatizwe hapa. Anacheka, utabatizwa kweli leo.
14:7 Yohana inasema, kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba.
Yesu anasemaje? Kama mkalijua mimi mngemjua la Baba.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Nini? Tena tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Akasemaje? Bwana, yaani utuonyeshe Mungu yatutosha. Yesu anasemaje?
Yesu akasema, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Wakristo, haleluya. Habari ndio hiyo.
Haya, asante, asante mwalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza hii mada ya leo ni mada ambayo kwa wenzetu ni ngumu mno. Kwa hiyo ningewashauri wa siku nyingine wasikubali mada hii kwa sababu inawadhalilisha sana. Sasa swali langu litakuwa ni dogo kulingana na mada iliyopo. Msomaji nafikiri yupo.
Naam mheshimiwa.
Nisomee 3:11 Ufunuo haraka haraka.
Naam, 3:11 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Naam.
Inasema 3:11.
Ufunuo, soma.
Naja upesi.
Yesu yuko mbinguni anasema naja upesi.
Shika sana ulicho nacho,
Anayemwamini Yesu ashike alichokuwa nacho. Endelea.
asije mtu akaitwaa taji yako.
Naam.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Ndio. Subiri, sikia hoja ya msingi. Yesu anasema atakayeshinda nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Ina maana Yesu ana nani?
Mungu wake.
Ana Mungu wake. Endelea.
Katika hekalu la Mungu wangu.
Naam.
Yeye wala hatatoka humo tena kabisa.
Ndio.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu.
Yesu anasema ukiingia katika hekalu ataandika juu yako jina la Mungu wangu. Yesu anakuandika jina la Mungu wake. Swali langu, hili jina la Mungu wa Yesu ni nani? Ili Yesu awe Mungu, hili jina la Mungu wa Yesu ambaye Yesu anaandika kwa mtu aliyeko katika hekalu la Mungu, jina la Mungu wa Yesu ni nani ili Yesu awe Mungu? Swali langu ndio hilo.
Nafikiri swali mmelisikia, lakini msemaji akasema ningeashauri siku moja ama wakati mwingine waikatae mada hii kwa sababu inadhalilisha sana. Inawezekana labda wewe ndiye ambaye umedhalilika. Sasa ukahisi labda sisi Wakristo tumedhalilika, inawezekana. Ama tu na wewe utoke vipi ili Waislamu angalau wahamasike na wewe kutokana na kile ambacho nakisema. Inawezekana ni namna yako ya uongeaji. Mwalimu wangu alishamaliza mada. Kwa nini kamaliza mada? Bwana Yesu alipojielezea, amejielezea kama mwanadamu ambaye ameishi na sisi na akajiita mtume, na Mazinge amesoma andiko Ibrania 3. Kwa hiyo unaweza kusoma andiko kwamba anajieleza kama mwana wa Mungu au kama mtumishi wa Mungu. Sasa wewe utadhalilika kwa sababu gani? Unajadili katika ulimwengu wa mwili. Hebu ngoja nimuulize Yesu. 21 Hamidu aya 41 Mathayo.
Na 21 Hamidu
21 Hamidu
aya ngapi mheshimiwa?
41 Mathayo.
41, 21:41 Mathayo inasema.
Naam.
Inasema wakamwambia, si ndio hiyo? Basi atakapokuja yule bwana wa shamba
22:41 hiyo hiyo Mathayo.
Okay, 22:41 sasa.
Yaani kuconfuse swala kawaida. Hata Muhammad siku moja aliswali raka 3 badala ya 4.
Naam, aya 22:41 inasema, na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akasema, Mwasemaje katika habari za Kristo?
Binadamu. Akasemaje? Ndio.
Ni mwana wa nani?
Sasa angalia, wamekutanika pale wasomi wanaomjua Mungu, anawauliza mwaonaje kwa habari za Kristo, yeye ni nani? Wakajibuje?
Wakamwambia ni mwana wa Daudi.
Ndio. Wakamjibu ni mwana wa Daudi. Yesu akasemaje?
Akauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema?
Unaona tofauti iliyopo kati yetu sisi na nyinyi? Imekuwaje katika roho? Wewe upo katika mwili. Kwa hiyo unapokuwa katika mwili, Yesu ni mtumishi, Yesu ni nabii, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mzabibu. Yaani upo katika kila nyanja ambayo wewe utataka kuuliza katika ulimwengu wa mwili. Lakini nasema katika roho. Malizia.
Akisema Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zangu kuwa chini ya miguu yako.
Ndio. Alafu Maliza.
Basi Daudi akimwita Bwana imekuwaje ni mwanawe?
Swali hilo. Kama Daudi kamwita Bwana katika roho, vipi yeye mwanawe? Kumbe sisi wa Kristo tunamjua Mungu zaidi kuliko mwanadamu yote duniani. Kwa nini? Muislamu hawezi kumjua Mungu. Wewe utamwelezaje Mungu? Wewe Mungu unamjuaje Muislamu? Nikikuuliza Mungu ni nini, utasema lam yalid wala yulad. Wewe umjui Mungu. Mungu mjui. Kwa hiyo hilo jina hilo ndio hilo jina ambalo Yesu amesema kila mnapoomba, kila chochote kile, basi ombeni kwa jina langu. Kwa jina la Yesu pepo toka. Hilo ndio jina la Mungu na mapepo yanatii. Kwa hiyo ni Yesu. Hamna jina lingine. Hakuna.
Hakuna jina lilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa zaidi ya jina la Yesu, ndio jina la Mungu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mnaposema hivyo, nina maana kwamba Allah hana jina. Nataka leo nitawachanganyeni leo. Na leo lazima niwachanganye. Wakristo, haleluya. Allah hana jina. Kwa hiyo ndugu yangu Kada, hilo jina ni jina la Yesu. Asante.
Allah hana jina, nataka niwachanganyeni leo. Mada yetu ikafika wakati tutajadili Allah. Leo tunajadili uungu wa Yesu. Mwenyekiti, majibu yetu ndio hayo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ndio maana nilisema tangia mwanzo, yani kuna msemo unasema mzigo mzito mbebeshe Mnyamwezi. Sasa sijui Myahudi ni Mnyamwezi au kabila gani? Swali hajajibu au Waislamu kajibu? Amejibu swali. Matokeo yake ametoa haya Mathayo, eti Yesu anasema wanayomuita Yesu mwana wa Mungu ni waandishi, mwana wa Daudi ni waandishi. Kumbe hata malaika wa Luka 1:34 alivyomuita Yesu mwana wa Mungu, malaika huyu anapingana na Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe kumbe yeye anakataa, yeye si mwana wa Daudi. Lakini kwanza Luka 1:34 soma
Luka 1
34.
Luka 1:34 inasema,
Ametoa haya eti Yesu anasema Daudi anamuita Bwana, kwa hiyo Yesu hawezi kuwa mwana wa Daudi. Sasa soma Luka 1:34 32, anzia haraka haraka.
naam, inasema malaika, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Ndio. Ndio.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndio. Takbir. Kumbe malaika anasema Yesu baba yake Daudi. Ametoa aya nyingine, Yesu anasema Daudi sio baba yake kwa sababu Yesu ni Bwana kwa Daudi. Kwa hiyo aya zinapingana. Ukija pitia na hii na niangalia ndio nakufa hivyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Myahudi kachanganyikiwa, anasema Allah sio jina. 1710 haraka haraka.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kumbe Allah jina, futa hiyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Swali langu liko pale pale 3:11 Ufunuo, rudia, jibu swali, acha kulalamika.
3:11 kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema,
Mwenyekiti amekwambia mada ya Allah chagua kesho tukushone vizuri. 3:11 Ufunuo.
naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Naja upesi. Ndio. Subiri. Yesu yuko mbinguni, kashapaa. Na kwa imani yenu amerudi mbinguni katika utukufu wake. Tayari yuko mbinguni Yesu huyo, endelea.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
Yeye ashindaye. Hekalu la Mungu wangu. Yesu ana Mungu wake tayari, endelea.
wala hatoteka tena humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la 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 Mungu wangu.
Takbir. Jina la Mungu wake. Maliza haya.
Jina la Mungu wangu
Ndio.
na jina la mji wa Mungu wangu.
Na jina la mji wa Mungu wangu. Swali. Jina la Mungu wake Yesu nani ili Yesu awe Mungu? Jibu swali, atakulalamika. Salamu alaykum.
Unajua, inawezekana labda watu hawakunielewa. Niliposema leo nataka niwachanganye, kwa maana nataka nikamate fahamu zenu ili nione kama kweli Mungu mnamjua au la, au mtu kishabiki. Ndio ilikuwa lengo langu. Inawezekana labda wengine tu walipokea kishabiki zaidi. Lakini mimi nashukuru kitu kimoja. Huyu naye amerudi mara ya pili, ndio kwanza hata haelewi kile ambacho mimi nilikisema au nimekisoma. Walichojibu Mafarisayo walikuwa sahihi kwa maana ya utabiri. Sasa Yesu alitaka majibu lingine la pili. Kama Daudi kamwita Bwana katika roho, vipi hayo mwanawe? Sasa alikuwa anataka majibu mengine, la kwanza amejibu. Sasa hivi ni vitu nitakiwa utumie akili. Unaposoma maandiko ya Mungu uwe na akili timamu, alafu pia utumie akili nyingi sana. Amidu,
Hayuko Hamidu, yuko Omari.
soma hiyo mali 22:3 kwanza Qur'an.
22:3 Korani.
Mimi siwezi kumzungumza Yesu bila kumzungumza Allah. Haiwezekani. Vinginevyo mniambie kwamba Allah haipo kwa Yesu alipo. Lazima tukubaliane uwanja huu kwamba kama Yesu sio Mungu, Allah yu wapi? Soma hiyo sasa. Hiyo
22:3 Korani inasema, na katika watu wako
inasemaje? Na katika watu wako
wanaobishana juu ya Mwenyezi Mungu pasipo elimu,
bila kuwa na nini? Sasa lazima tuwe na elimu.
na wanamfuata kila shetani asi.
Kwa hiyo kada unaweza ukasimama hapo kadhani labda unakwenda kielimu, kumbe unamfuata shetani asi tu, huna elimu ya Mungu. Hiyo ni Qur'ani. Na iheshimu Qur'ani ila siamini, lakini naiheshimu. Nimesema ile jina la Mungu ni Yesu. Akasema sio kweli na nini na nini. 8 hapa na Biblia. Yesu amesoma mprimato na nini? Sasa na Biblia nyingine hapo ya Afrika. 8:58 Yohana.
8:58 Yohana
Sikilizeni. Mimi majibu niliotoa nilitoa tu kwa haraka, lakini sasa sikilizeni.
8:58 inasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, kabla ya kuwako Ibrahimu mimi ndiye.
Ndio. Hebu kwanza tufikirie na tafakari sisi sote uwanjani bila kujali uwe Mkristo au Muislamu. Anasema yeye Ibrahimu hajakuwepo, mimi niko. Alikuwepo kama nani? Tujiulize, yupo kama nani? Na wakati huo Allah yuko wapi? Yaani wakati yeye Yesu yupo kabla ya Ibrahimu, Allah yuko wapi? Ufafanuzi chini hapo.
Inasema
Ndio.
Yesu ni jina la Mungu ambaye yupo.
Sasa unakataa nini? Hiyo hiyo imejibu mule mule, Yesu ni jina la Mungu ambaye yupo. Sasa unakataa nini? Nimejibu mimi, lakini kitabu kinanisapoti. Mnasemaje sasa? Rudi hapo, soma hapo alama yote ya ufafanuzi hapo.
Inasema Yesu ni jina la Mungu ambaye yupo.
Ndio. Ndio. Sasa wewe unabishana kitabu, unabishana mimi. Kitabu kinasema Yesu ni jina la Mungu. Wewe unasema la, haiwezekani. Tupe jina la Mungu nani? Unasema Allah. Allah si Mwenyezi Mungu Kiswahili jina lake. Allah Kiarabu, Kiswahili Mwenyezi Mungu jina lake nani? Haleluya. Sasa unachanganyikiwa hapo kwamba eti mwambeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Yaani mwambeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Inaingia akilini? Haiwezekani. Haiwezekani.
Naam, Wakristo, haleluya. Swali langu ndogo sana, Waislamu wanashindwa kumwelewa kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu ufahamu wa kumtambua Yesu ni Mungu ni mgumu, maana Qur'ani imesema 17 pale kwamba Waislamu kwa 85 hawana elimu ya roho. Lakini ziko sifa ambazo ni za Mwenyezi Mungu pekee ambazo Qur'ani inakubali. Msomaji, 39 24 34 Qur'an.
Nipo mwalimu. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Hiyo ni Qur'an inataja sifa ya kwanza Mwenyezi Mungu inasema ni nuru ya mbingu na ardhi. Hasa ili Yesu asiwe Mungu, sifa hii inamwangukia ama imwangukii? Twende 14 12 Yohana.
Basi Yesu akamwambia akasema, mimi Yesu ndimi nuru ya ulimwengu.
Nini? Naam. Naam.
Yeye ajaye kwangu hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Naam. Naona maneno Qur'an imetoa sifa Mwenyezi Mungu mojawapo ni nuru ya ulimwengu. Inamwangukia Yesu ndiye Mungu mwenyewe, ama mimi ni nuru ya ulimwengu. Qur'an inaelekeza yeye ni nuru. Mwenye sifa hiyo anasema mimi ni nuru. Tatizo liko wapi? 39 29 Qur'an.
Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu. Je, wako sawa katika hali zao? Alhamdulillah. Lakini wengi wao hawajui.
Naam.
Basi shughulika na bwana wako mmoja tu, naye ni Mwenyezi Mungu.
Nini? Qur'an imesema Mwenyezi Mungu ndiye Bwana mmoja. Huyo Bwana ni nani? Yohana 13:13.
Nyinyi
Naam.
mwanita mwalimu na Bwana, mwanena vema, maana mimi Yesu ndivyo nilivyo.
Naam. Naona maneno Qur'an imesema sio Mwenyezi Mungu ni Bwana, ni Mungu mmoja. Yesu kajibu mimi ndiye Bwana mwenyewe ambaye Qur'an inanilenga. Utata uko wapi? Wakristo, haleluya.
Amen.
Swali langu lipo hapo kwenye 57:1 mpaka 3. Kwa hiyo nasema yeye Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na ni wa mwisho, ni sura cha Al-Hadid 57:3. Hebu isome haraka haraka msomaji.
Sura Tadimu. Yeye ni wa mwanzo na tena ni wa mwisho.
Ufunuo 1:17.
Nami nilipomuona nalianguka kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono juu yake akisema, usiogope Yohana, maana mimi Yesu ni wa kwanza na tena ni wa mwisho.
No. Asante. Qur'ani imetoa sifa Mwenyezi Mungu ya tatu, yeye ni wa mwanzo na yeye ni wa mwisho. Mlengo wa sifa hiyo ni Yesu kasema mimi ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Na Yesu ndiye kaongea hata 44:7 Isaya kaongea, yani kwenye Agano la Kale lote kaongea Yesu. Swali langu, yuko Mungu mwingine aliyewahi kusema mimi ndi wa mwanzo na wa mwisho ili awe huyo ndiye Mungu asiwe Yesu? Qur'ani imelenga yeye ni wa mwanzo na mwisho Mungu, sifa yake. Yesu kwa jinadi, mimi ndio mwenyewe mwanzo na mwisho. Swali, yuko Mungu mwingine nje na Yesu aliyesema mimi ni wa kwanza na mwisho ili huyo awe ndiye Mungu anayelengwa na Qur'ani asiwe Yesu? Swali dogo sana. Mwenyekiti, malizi muda wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Jamaa yetu ametoa aya karibu 6 hivi. Mwisho aya 6 akaja akatengenezea swali. Nafikiri labda ametumia mbinu nzuri kutoa hoja nyingi, labda amshughulishe sana mzungumzaji. Mwenyezi Mungu ni nuru, akatoa aya Yesu naye ni nuru. Akasema hili sio swali. Tayari lishapatikana swali, akasema sio swali. Akatoa aya kwamba Mungu ni Bwana, akatoa aya Yesu naye ni Bwana. Akasema pia sina swali hapo. Kashazungumza tayari. Na mwisho akaenda kwamba Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho, na yeye akatengeneza swali hapo. Sasa ili tuwe tumetoa faida katika kujibu swali, hem nijibu kwanza pale aliposema ni swali lake, muda ukinitosha, alafu nije na kwa haya mengine. Ametoa haya katika Ufunuo, anasema kwamba kwa mujibu wa aya hii Yesu ni wa mwanzo na wa mwisho, kwa hivyo yeye ndo anakuwa Mungu kwa kuwa ni wa mwanzo na wa mwisho. Lakini nasikitika kwamba mimi sio Mkristo, ni Muislamu, lakini na elimu ya kufahamu Biblia inaposema inakusudia kitu gani, tofauti na rafiki yangu wa Kikristo. Huo Ufunuo ungesoma tu sura ya kwanza mstari wa kwanza, saa hizi ungekuwa nyumbani umepumzika, wala hakuna haja ya kuleta sababu tena katika kutafuna muda wa watu kusikiliza moja moja Ufunuo.
Na mnasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Inasemaje? Na nani? Unaona kesi imeisha hapo. Yaani ungejua kwamba hayo maneno yote Yesu anapewa na Mungu, wala usingekuja kuuliza hilo swali hapo.
Takbir. Takbir.
Kwa hivyo kimsingi nimejibu swali. Maneno yote yaliyopo katika Ufunuo, Yesu anakuwa spika, Mungu ndiye anayetoa yale maneno Yesu ayaseme. Sawa sawa na leo wewe ukikaa kule, yule asema hizi spika zimetangazwa zinakuja kujibu swali kinyogoli, unatafuta katika zile spika kinyogoli atakuwa nani? Utakuwa una matatizo kichwani. Zile kule zinapitisha sauti ya mwenyekiti, lakini maneno ni ya mwenyekiti. Kwa hiyo Yesu aliposema ni wa kwanza na wa mwisho, ungeuliza Yesu hapa alifundishwa na nani aseme hivi, alikuwa na mnukuu nani? Ungekuwa una shida, lakini elimu kubwa ndio hiyo, moja moja Ufunuo. Kumbe hayo maneno Yesu kapewa na Mungu. Sasa labda tufute hiyo ya kwanza tuitoe, ili ya kwako ipate kufanya kazi kwa yale ambayo unataka kuyapandikiza kwa watu hawa. Alafu akasema Yesu ni nuru, akiwa na maana Mungu ni nuru, lakini kuna sehemu alishindwa kuelewa. Hebu nisomee Isaya 15:45-7. Isaya. Hapo utajua Yesu kama nuru anakuwa nani sasa.
Na
Soma hiyo.
mimi Mungu naiumba nuru.
Mimi Mungu. Kumbe Yesu kwa sababu nuru kaumbwa. Maana Mungu anasema yeye ndo anaumba nuru. Na wewe umesema Yesu ni nuru, maana yake kaumbwa na Mungu. Sasa huyo Mungu aliyemuumba Yesu, Biblia inasema ni nani? Biblia ya Afrika inamtambua Mungu anaitwa nani?
Biblia ya Afrika ukurasa wa 2216.
Ukurasa 2216. Biblia ya Afrika inasema Mungu aliyemuumba Yesu anaitwa nani? Soma hiyo.
Inasema Allah, tazama Elohim, kwamba ni Mungu
Naam. Allah, tazama Elohim kwamba ni Mungu pekee.
pekee.
Umesikia Biblia hiyo? Rudia tena, hawajasikia Wakristo. Biblia hiyo inasemaje?
Inasema hivi Allah,
Inasemaje? Allah, Allah, A double L H A H, Allah, kama wanavyoandika Waislamu. Na hapa Mkristo yote akija tumuonyeshe Biblia hii, asije akasema kwamba labda imetoka msikitini. Hii hapa hii.
hii hapa.
Wameileta wao waliokuja kusoma msomaji wao mwanzo ya kwao hii, wamekuja nayo wao wenyewe. Samaki anajikaanga kwa mafuta yake hapa. Sasa Allah, tazama Elohim, hili ni jina la Mungu. Biblia inasema jina la Mungu Anaitwa Allah. Wao Wakristo wanakuja kujibu swali hapa la ndugu yangu Kada, wanasema eti jina la Mungu yanaitwa Yesu. Sasa Yesu kaja duniani anasema kwamba yeye amekuja kulitangaza jina la Mungu. Kama na yeye anaitwa Mungu, maanake sikachukua jina la Mungu wake. Sasa huyo Mungu wake ambaye Yesu kakopi jina la Mungu wake ndio nani? Ndio tunamtaka hapa. Jina la Mungu linaitwa Yesu, nyewe mmesema. Na huyu mtu kaja duniani anasema mimi nimekuja kulitangaza jina la Mungu wangu, na yeye anaitwa Yesu na jina la Mungu wake Yesu. Huyu kasa kachukua jina la Mungu wake. Sasa huyo Mungu wake ambaye huyu kiumbe kachukua jina la Mungu wake, huyo Mungu wake ni nani? Ndio unaambiwa hapa, kumbe Biblia inasema Mungu anaitwa Allah. Tumsalieni mtume wa Uislamu.
Naomba sasa.
Hivi hapa jamani, inahitaji tena diploma au bachelor ya nini? Simeeleweka tu hii, si ipo sawa hapo?
Imeeleweka mheshimiwa. Iko sawa mheshimiwa.
Kuna swali la nyongeza mwenyekiti?
Hakuna swala la nyongeza.
Eti kuna swali la nyongeza?
Na mheshimiwa, kwa swala la nyongeza tafadhali.
Asalamu alaykum. Anasema lipo.
Takbir! Sallallahu ala Muhammad.
Swali la nyongeza. Swali la nyongeza.
Haya, swali la nyongeza, Mwalimu Medadi Kiabashasha.
Naam, Wakristo, haleluya. Kinyogoli kasaidia kupeleleza, amesema unaposema nuru, nuru imeumbwa. Kwa hiyo akiwa na maana 24:34 Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu ni nuru. Kwa hiyo akiwa na maana Allah subhanahu kaumbwa, maana yeye ni nuru. Umesaidia upelelezi Kinyogoli. Asante, ubarikiwe bwana. Kumbe Allah kaumbwa naye ni nuru. Asante. Ulikuwa hujui hilo? Wakristo, haleluya. Yaani kajitia kitanzi mwenyewe. Alafu msomaji, ile ufunuo nilijua utakuja, ndio maana nikaacha mstari wa 18 makusudi.
Nipo mwalimu.
Mbona nashuka mpaka 7? Anaposema ufunuo wa Yohana aliyopewa na Yesu, ufunuo wa Yesu Kristo aliyompa Mungu aonyeshe wafuasi wake. Maana yake ni nini? Sisi tunaelewa Biblia. Wewe Biblia utaijuaje? Watu wanakaa chuoni miaka 8 kusoma Biblia tu. Wewe umekurupuka jana ujue Biblia. Wewe vipi? Maliza mpaka mstari wa nenda mstari wa 7 sasa mpaka wa 8. Na ukija mjibu Kinyogoli, shuka mpaka hapo tuambie ni nani?
Naam. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu na Paulo ndio mtume wake.
Maana swali hajajibu karukaruka kwingine. Uje ujibu swali hapo.
Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Naam. Naam. Unaona maneno hayo? Yesu anakuja na mawingu, kila jicho itamuona. Waliochoma ule mwili hapa kwa mkuki pale msalabani watamuona kila jicho, mpaka la Kinyogoli, mpaka la Mazinge. Yesu huyo anakuja, wanaanza kilio. Wao tulimkataza KM sio Mungu, ndo amekuja inakuwaje? Kibano kwenu. Lazima muone kila jicho. Nenda mpaka mstari wa 8, Yesu anasemaje?
Naam, amina. Mimi
Naam.
Yesu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Naam. Unaona maneno haya? Mimi ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Nenda 17 18 maliza.
Ina nami nilipomuona, nami nilipoiona, nalianguka kama mtu aliyekufa.
Naam.
Akaweka mkono juu yake akisema, usiogope wana, usiogope wana, maana mimi Yesu ni wa kwanza na tena ni wa mwisho.
Naam. Nini? Naam. Twende.
Nami ni wa kwanza na tena wa mwisho.
Ne. Asante.
Yeye ashindaye nitampa.
Naam. Asante. Subiri sababu ya muda. Ni hivi, Kinyogoli njoo ujibu swali. Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu sifa yake yeye ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Yesu akajibu, mimi Yesu ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Nikajenga swali dogo. Je, kwa Mungu mwingine aliyesema mimi ni wa mwanzo na mwisho, huyu awe Mungu anayelengwa na Qur'ani asiwe Yesu? Ungesema ndio, Mungu mwenyewe huyu. Lakini hujaenda, umepiga porojo, umekwenda ukaa. Wewe vipi? Uje ujibu swali tena. Hata Isaya 44:7 Yesu kaongea maneno hayo, ukianzia 6, mimi ni wa mwanzo, mimi ni wa mwisho. Qur'ani imesema shughulika na Bwana wako mmoja tu, Bwana ndiye Mungu.
Haya.
Jibu swali, sio naleta ujanja hapo.
Haya, hapa ujanja utakikana, unatakana ujinga tu. Haya. Mwenyekiti mwenza.
Naomba majibu.
Haya, Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislam takbir. Tunasema hivi kwamba huu mjadala tunaufanya, lakini hoja za kielimu zinatakiwa zitutangulie sana, ili kila mmoja anayetusikiza aweze kujua kwamba tupo hapa kwa ajili ya kutoa faida kwa watu.
Jamaa amekuja hapa akaweka tena swali. Mimi nianze kwanza kuzungumza katika kile alichoulizia, alafu yale aliyotanguliza baadaye, kwa sababu mwenyewe hakuyafanya kama swali. Hata kama muda utanitupa mkono, basi nitakuwa na namna ya utetezi, kwa sababu tumejibu kile alichouliza. Akarudia pale pale katika issue ya Yesu kusema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, yeye na msomaji wake wakaweka kitu ambacho kimsingi sijui baadaye mwenyekiti nikimaliza dakika zangu atafafanua kinakubalika vipi, lakini mimi nataka isome hiyo andiko Ufunuo 1:8. Pale kuna neno mimi Yesu, au andiko linasemaje? 1:8 Hamidu.
Naam, inasema mimi
Inasemaje? Andiko linasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu.
Nani? Takbir! Neno Yesu kachomeka.
Hakuna Yesu hapa. Hakuna Yesu hapa. Hakuna Yesu hapa.
Hakuna Yesu pale, kachomeka. Sasa si kalitoa nyumbani kwake neno Yesu zima zima, kaja nalo kwenye mkutano. Sio yule mhubiri, mhubiri yuko sawa, lakini huyu msomaji hapa kachomekea mimi Yesu, kitu ambacho pale hakipo, hakijaandikwa. Andiko limesema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Maandishi yanayomalizia haya yanasema asema Bwana Mungu. Ukristo utatetewa kwa ujanja ujanja hivi jamani? Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu imeeleweka haijaeleweka?
Imeeleweka bwana.
Akajichanganya akasema Mungu wake anakuja na mawingu na macho yote atamuona. Sasa mimi namuuliza Yesu nayemtangaza Mungu wako, anakubali Mungu anaonekana tena anakuja na mawingu? 5:37 Yohana
Na 5:37 kitabu cha Yohana inasema 5
inasemaje? Eti Mungu anakuja na mawingu jamani, subirini mkiona mawingu yale Mungu anakuja. Aha.
inasema Baba naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Inasemaje? Yesu anasema aliyenipeleka, kwanza akapelekwa. Mungu hawezi kupelekwa, anapelekwa na nani? Aliyenipeleka amenishuhudia.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote,
Sauti yake Mungu, sauti ya Mungu haikusikika wakati wowote, wala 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 sura yake Mungu.
wala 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 sura yake hamjaiona.
Mungu haonekani. Yesu anasema jamaa na Mungu wake mwingine kaja kwenye mawingu. Waislamu takbir. Imeeleweka haijaeleweka?